Nataka ukweli leo, mimi nitawapatia ukweli. In fact, some of you have let us down because you are half this way and half that way.
Ambayo hizo ni pesa zote tutazitoa kwa mafungu. So we'll have different phases. Tunatoa pesa, tukishatoa pesa watu wanaanza kufanya biashara. Tukikupatia 50,000 utaturegeshea 50,000. Charge ambayo itakuwa ni kwa zile transactions za bank peke yake.
Katika hiyo act ambayo sijaiona imesema first phase itatoa pesa ngapi katika hiyo 120 million. Ndio tujue second phase itakuwa hivi, ili tujue tunakadiria vikundi vingapi ama business ngapi ambao zitasaidia katika first phase.
It's a process ambayo itakuwa tunaendelea kuevaluate the entire process so that in case there are any changes ambazo zinatakana kufanywa, then we go sit down with the board.
Tuleteni flyers za 40 people, tuambie wote YGS inafanya, ndio tukipeleka pia sisi tunaweza soma flyers. Tuko katika digital world, tuingine katika social media.
Pesa nilikuwa kwa group, tulikuwa youth peke yake, tulishindwa kulipa. Watu ni wajuaji. Kwa hivyo naomba kitu kimoja, jaribuni muweke mahali kitengo kwa pia kutakuwa na watu wazima ambao sasa ni kwa miaka 5 ambapo tu mix watu wazima na watoto na tunaendelea for 5 good years. Ile tulikuwa youth hatukumaliza hata mwaka na mpaka kesho tutafutwa.
Mlikula.
Tulikula.
Tunasema pesa iko hapa na tunasema vijana njoni mchukue pesa. Hali ya kuwa tumekosa kuelewa kwamba hawa vijana wenyewe hizo pesa wanazitaka, but the idea is not there. There's no empowerment.
Is there provision kwa hiyo secretariat ile tu, ukinieleza kuwa group yangu haikufaulu, kuna hiyo nafasi ya kunieleza hapa ndio hukufaulu, ama labda huwezi fit in kwa consolidated fund, but you can apply fund hii ili hii project yenu pick up because it's a good idea.
Form haireceiviwi kama haijapitiwa na mtu. Tuangalie main challenges zimekuwa gani.
Nachukia kufanya kazi ambayo haionekani. Sasa hizi tunazungumza masuala mazuri muhimu, but ni kama tunajibizana.
Wewe labda unataka kumengage Esther Ngolo leo kwa kuwa umemwona hapa, lakini for the past one month umekuwa ukimtandika sana, hutampigia kura, amefanya hivi, amefanya vile, nothing very constructive on how we can solve a problem.
Kuna watu ambao hawataki nyinyi mwe na sisi wananchi. Kwa hivyo ni katika hilo hilo bunge lenyu. Kuna watu wanaofanya kazi na gavana ama wanafanya kazi na watu wengine wa kando. Sasa ni tuambie hawa watu wenyewe kwa nini wafanye hivyo, ili hali tuliwapigia sisi wenyewe kura tukawapeleka kule. Kwa nini wasifate venye sisi wananchi tunataka?
Kuna baadhi ya watu ambao mliwachagua na hawapendi mambo ya public participation. That is the truth of the matter. Na hii msingoje mpaka dakika ya mwisho mwende mfuate gavana mmuulize hii kitu mbona, sababu gavana yeye angojea tu kwa send tu kitu ambao watu wamefanya nini, wamepitisha, wakinena wanapitisha. Yule ambao ulimchagua kwa ward level, sidhani kama mimi sijasikia kwa social media mtu ametaka MCA on genuine grounds kwamba wewe hata public participation hutaki.
Mkutano wa leo umekuwa mzuri, tumejaribu kuinteract na waheshimiwa ambao wamekuja kidogo hapo, tumejaribu kuelezea maoni yetu na tumeona at least kuna mwamko mzuri ambapo tukizidi kuinteract nao hivi, basi naona hatua ambazo tutakuwa tunaelekea tutakuwa tuelekea mahali kuzuri.
Natokea Likoni na naelimika, nashukuru napata mambo mengi na najifunza mengi.
Kama viongozi tusiwe wepesi sana kujibizana na viongozi katika hata tukiwacha wale ambao wako chini, na sisi kama viongozi tuwaite tuambie si vizuri kufanya vile, because this government is for us all.
Kwa sababu mayouth wanajaribu wasikae sana barazani wakipiga gumzo, ni lazima pia wajitume.
Kila mtu yufikiria miaka 5 ama mtu yuwapinga kwa kuwa yuwajua labda miaka 5 atakafanya nini. Kila mtu amejisideline, hata issues zile raise hapa wengi wanapinga au wanaunga mkono kwa hiyo nini ya miaka 5.
Vijana wachukue nafasi, si ati wapewe, hamtapewa.
Musifanye mistake mukachukua tu youth, just a youth, kwa sababu ana sauti nzuri, kwa sababu anapiga makelele zaidi. Take a youth who understands issues, otherwise mutalia tena.